رمضان تجلى.
Tunamshukuru Allah Subhana wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa Ramadhan. Hii leo waumini walimiminika katika misikiti mbalimbali ili kuweza kupata fadhila zinazoambatana na siku hii iliyotukuka.
Tunajifundisha subra. Kuna subra, mtu anajizuia kula na kunywa na kujizuia na matamanio yake, ambapo miezi mingine hawezi kuyafanya mambo haya, lakini ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani haya yote aweza kuyafanya.
Na japo ibada ya funga imefaradhishwa kwa kila Muislamu mwenye akili timamu ambaye amebalehe, kuna wale ambao dini imewasahalishia ibada hii. Kupata ufafanuzi zaidi, tuungane na Sheikh Mohamed Swalihu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba yule ambaye ni mgonjwa au ambaye yuko safarini, hawa wameruhusiwa kula. Kuhusu mgonjwa kuna aina kadhaa. Kuna magonjwa ambayo hayatarajiwi kupona, yale mazito mazito, huyu hataruhusiwa kufunga, atajikalifisha. Lakini zile siku ambazo atakula, kila siku moja atatoa kama kilo 1.5 ampe maskini badili ya kufunga. Kadhalika kuna yule ambaye yeye ameruhusiwa kufunga, mwanamke mathalan siku za period zake za hedhi, vile anaruhusiwa kula, hana shida, anaruhusiwa kula. Huyu atalipa baada ya Ramadhani zile siku ambazo amekula. Mwanamke ambaye amejifungua zile siku zake za damu 40 mpaka 60, hizi siku hizi na haruhusiwi kufunga kwa ajili yeye atakula kwa ajili ya mtoto, kisha atazilipa siku zile. Taib, kuna mwenye mimba katika masala ya kidini, kuna mtu ana mimba, mimba ile ikiwa yampa tabu le mama akifunga, ameruhusiwa kula, ahisabu siku alizokula halafu azilipe baada ya kumalizika Ramadhani. Kuna mwingine ananyonyesha, akifikiria kwamba mimi nikinyonyesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtoto wangu atakosa maziwa, atapata tabu, ameruhusiwa kula, atakuwa kila akilipa atoe na sadaka ampatie maskini. Huu ndio Uislamu. Ama yeye mwenyewe akisema mimi nikinyonyesha nitapata shida, mimi nitakosa nguvu, mimi si mtoto, mimi mwenyewe nitakosa nguvu, pia ameruhusiwa kula kisha atalipa peke yake. Tayib, kuna yule msafiri vile vile, msafiri ambaye amesafiri safari ya mbali, safari ya kwenda mbali, safari ya shida, ameruhusiwa kula. Kwa mfano hata hapa na Mombasa pia unaruhusiwa kula, hata ukasafiri na ndege ni Uislamu ulitoa njia, ukifunga ni sawa, lakini mushkil uko hapa. Leo tutakuta kwamba kuna baadhi ya madereva wetu wako barabarani mwaka mzima, hata livu hawaendi. Kisha sema mimi nitakula Ramadhani. Kisha utalipa lini? Si afadhali ufunge Ramadhani ufuate wenzako, kwa maana huna siku za kulipa wewe, siku zote uko barabarani wewe. Kwa hivyo haya, yani sheria ilitoa ruhusa hii, lakini ruhusa hii ya Mwenyezi Mungu tusiitumie vibaya.
Kufikia hapo basi, tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyafuata aliyotuamrisha na kuachana na yale ambayo ametukataza. Kutoka kwetu kwa sasa tunakutakia Ijumaa karimu na Saum Makbul.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا.